Kwa jina naitwa Mwalimu Mtaris. Tunaendelea na somo letu la Kiswahili kama vile ambavyo tumejaribu kujifunza mada kadha wa kadha ambazo unapaswa ujifunze wewe kama mwanafunzi wa darasa la sita kwenye somo letu la Kiswahili. Na mada ambayo tutaendelea katika kipindi hiki ni taswira za nahau. Kwa maana nyingine tunaweza kusema kwamba maana za nahau. Na hapa sasa, kipindi kilichopita walau tujaribu kudokeza kiuchache kabisa, na nakumbuka nilisema kwamba hizi taswira tutajaribu kuzieleza kwa uzuri kabisa au kwa namna ambayo unaweza ukaelewa basi kwa kwenye kipindi ambacho kitafuata. Na hapa tutajaribu kuzungumzia taswira, lakini taswira hizi tutakuwa tunajiegemeza zaidi kwenye nini? Kwenye nahau. Kwa hiyo mada yetu ni mada ya tano, lakini pia ni taswira za nahau. Kwa tunafahamu kumbe hizi nahau ambazo tunazo au tunazitumia kwenye lugha yetu ya Kiswahili zina taswira. Taswira ni nini? Endelea kufuatilia. Utangulizi. Katika mada yetu hii tutajifunza kuhusu nahau. Kwa hiyo tutaangalia nini maana ya nahau, lakini pia jinsi ya kubaini taswira katika nahau. Je, ili tuweze kubaini taswira ambazo zipo au ili tuweze kubaini maana ya nahau, kwa sababu hauwezi ukaelewa nahau kwa kuzingatia tu maana au kwa kuchunguza maana za msingi za maneno ambayo yametumika kwenye hizo nahau. Kwa hiyo hapa tutajaribu kuangalia hizo taswira sasa ambazo zinapatikana katika nini? Katika nahau. Kwa hiyo mada yetu tutajaribu kuangalia vitu viwili tu vya msingi, ambapo hapa tutajifunza hizo nahau, lakini pia hapa tutajaribu kuangalia taswira au maana za nahau. Je, umewahi kutumia nahau katika mazungumzo yako? Mazungumzo sio yako, yake, hapa ni yako. Je, umewahi kutumia nahau katika mazungumzo yako? Kwamba kwenye mazungumzo yako ya kawaida tu hujawahi kutumia nahau wewe? Kwa mfano mtu akakwambia kwamba da, jamaa anazunguka mbuyu, au mwingine akuta anasema kwamba jamaa ana jiko, jamaa siku hizi ana jiko, hapati shida. Kwa hiyo hizi ni miongoni mwa nahau kadhaa ambazo zipo. Sasa je, wewe hujawahi kutumia hiyo nahau? Je, kuna taswira yoyote unaifahamu katika hizo nahau? Kwa hiyo kwa mfano ukisema kwamba ana jiko, je, hivi hapa taswira yake ni nini? Au tunapata picha gani? Au ina maana gani tunaposema kwamba ana jiko? Je, ana kile kifaa ambacho kinamwezesha yeye kupika chakula au kuandaa chakula na kadhalika, au kuna maana nyingine? Sasa hapo ndo tutajaribu kuangalia kwenye swala zima la taswira katika nahau au taswira za nahau. Kwa unapaswa ujiulize au maswali ambayo unapaswa ufikirie zaidi. Nahau na taswira za nahau na taswira za nahau hizo. Kwa hiyo huku hili neno ni taswira za nahau hizo. Kwa hiyo hapa tutajaribu kuangalia nahau na taswira zake, au kiufupi unaweza kuandika tu hapo kwamba nahau na taswira zake. Nahau na taswira zake. Kwa hiyo hatukishia hapa nahau na taswira zake hapa, bado utakuta kwenye hiki kichwa itakuwa huko sahihi kabisa. Hapa tutajaribu kuangalia baadhi tu ya nahau na taswira zake. Na hapa kidogo nitaanza kueleza kidogo walau tunaposema nahau ni nini au taswira ni nini katika nahau, ili tuweze sasa kubainisha hizo nahau, na itatusaidia sasa kufahamu hizo nahau kwamba je, kama nahau imetumika hivi au nahau ni hii hapa, maana yake hasa ni ipi? Hicho ni kitu ambacho tunapaswa tukizingatie. Katika tunapozungumzia nahau kiufupi kabisa, tunapozungumzia nahau, hizi ni semi fupi kabisa. Hizi ni zile semi fupi fupi ambazo zinajulikana au zinatumiwa na wazungumzaji wa lugha husika, ambazo sasa semi hizo huwezi ukaelewa maana zake au maana ya nahau hiyo kwa kuzingatia au kwa kuangalia maana ya msingi ya maneno hayo ambayo yametumika kwenye hiyo nahau. Hiyo ni maana ya nahau. Kwa nini anasema hivyo? Mara nyingi hizi nahau ukikuta mtu kwa mfano akisema kwamba kuzunguka mbuyu, unaona kwamba hiki ni kitendo cha kuzunguka mbuyu, kwamba kuzunguka ule mbuyu, au unakuta kuzunguka mbuyu ni kula rushwa. Kwa hiyo unaona moja kwa moja kwamba nahau hii sasa ukitumia maana ya msingi ya mbuyu, Huwezi ukaelewa hii nahau, na ndio maana tunaposema kwamba hizi nahau sasa ni kauli ambazo pia zinafahamika na watumiaji wa lugha. Kwa hiyo kwa mfano kama sisi tulivyo Waswahili tuna nahau zetu ambazo tunazitumia kwenye lugha ya Kiswahili, na hizi nahau zinafahamika na wazungumzaji wa Kiswahili. Wanapotumia tu hizo nahau, basi unakuta kuna kitu ambacho ameangalia mtu anakuta anasema ametia fora. Ametia fora. Hii ni miongoni mwa nahau. Nahau ziko nyingi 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 mno. Kwa hiyo kupitia kipindi hiki sasa unapaswa uzifahamu hizo nahau, lakini pia ufahamu na taswira zake au maana zake. Tunaposema kuzunguka mbuyu tunamaanisha nini? Tunaposema na mkono mrefu tunamaanisha nini? Hiyo ndo maana ya nahau. Na tunapozungumzia taswira, kiufupi kabisa, taswira katika nahau, taswira ni maana, kile ambacho kinamaanishwa na hiyo nahau husika. Hiyo ndo maana ya taswira, kwamba kile kitu ambacho kinafanya kinamaanishwa, ukiachana na ile maana ya msingi. Kwa sababu ukikutana na hao utakuta baadhi ya maneno ambayo unayafahamu, lakini unaweza ukashindwa kuelewa kwamba hawa wanamaanisha nini. Kwa hiyo wengine na hao wanatumia mpaka kutunza siri na kadhalika huko. Kwa hiyo ni maana fupi kuhusiana, hiyo ni maelezo mafupi ambayo nilikuwa najaribu kutoa maana ya nahau, lakini pia nilikuwa najaribu kueleza hapo tunapozungumzia taswira katika nahau hasa huwa tunamaanisha nini, ni maana ya zile nahau. Sasa hapa nahau na taswira zake. Sasa hapa kuna baadhi ya nahau za Kiswahili. Hapa nimejaribu kutafuta nahau hizi ziko ngapi? Ziko 6, lakini nahau ziko nyingi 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 mno. Lakini hapa nimejaribu kukupa mfano tu hizo nahau, lakini usiishie hizi tu, nahau ziko nyingi. Unapaswa ujifunze, jaribu kuulizia ufahamu nahau tofauti tofauti na taswira zake au na maana zake hizo nahau. Nahau ya kwanza kusema kwamba amevaa, hii ni amevaa, amevaa miwani. Ukisema amevaa miwani, hii nayo ni nahau. Je, nahau hii inamaanisha nini? Au taswira yake ni nini? Amelewa. Kwa hiyo bwana baba amevaa miwani, sio kama kuna kifaa ambacho amefunika macho, hapana. Kinachokusudiwa kwamba yule mtu amelewa au huyo baba yake afanye amelewa. Kwa hiyo ni taswira ya kwanza. Taswira ya kwanza ya nahau, amevaa miwani. Nahau ya pili, ana mkono wa birika, mchoyo, mkono wake umekunja. Kuna watu wana kawaida sana ya kuwa na uchoyo. Kwa hiyo kama wewe ni mchoyo, mgeni amekutembelea nyumbani afu muda wa chakula unakuta unachukia. Unachukia nini? Ukiona unachukia baada ya kumwona mgeni wakati chakula kinaandaliwa, au hapendi tu uwepo wake pale nyumbani, basi wewe una kawaida, una tabia mbaya. Uchoyo sio tabia mzuri. Kwa hiyo usiwe na mkono wa birika umekunja. Kule kusini wa Makonde wanasema kwamba usiwe na roho ya korosho, kwa maana korosho inakuwa kama imejikunja, kwamba usiwe na roho ya korosho, kwa maana hata hiyo nayo ni nahau ambayo inafanyaje, inatumiwa na Wamakonde kule kusini Mtwara. Pia nahau nyingine, ana jiko. Ana jiko maana yake ameoa. Amevuta jiko. Utakuta vijana pesa ana jiko siku hizi, ndio maana tulinaye sokoni au hali mgawani. Ana jiko maana yake au taswira yake ni ameoa. Taswira nyingine, nahau nyingine, amevaa chupa. Utakuta vijana sema wewe umevaa chupa. Kwa hiyo nasema kwamba je, ukisema utumie tu maana ya haya maneno kuvaa chupa, chupa unaweza ukavaa, uwezo ukavaa. Kwa kumbe wenyewe vijana hapo wanakusudia kwamba amevaa suruali ya kubana, zile suruali ambazo utakuta zinashika kabisa mwili, wanaita chupa. Kwa hiyo taswira yake hapa ni amevaa suruali ya kubana inayomuonyesha maumbile yake yote. Pia ana mkono mrefu. Ukisema ana mkono mrefu, taswira yake ni mwizi. Na nahau ya mwisho hapa, amekata kona, kukwepa au kutoroka, kumtoroka mtu, kukwepa au kumtoroka mtu. Nahau ziko nyingi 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 sana. Hizi nimejaribu kutoa tu mfano, lakini usiishie hizi tu, na hata maswali ambayo yatafuata huko mwishoni usitumie nahau hizi, tafuta nahau zingine ili ufahamu nahau nyingi sana za lugha ya Kiswahili. Baada ya hapo sasa, kuna kitu ambacho je, kwa kulinganisha tu hapa hivi nyumbani ushawahi kumkuta mtu kama baba, mama, shangazi, mjomba, rafiki yako, ndugu yako, rafiki wa kaka au dada anatumia hizi nahau? Ushawahi kusikia hata nyumbani mtu anatumia hizo? Bwana, sasa tunafanyaje? Turuke kizingi hapa, kazi tu. Hizo ni miongoni mwa nahau ambazo zipo pia katika lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo je, ushawahi kumuona huyo mtu? Je, na hivi ulielewa kwamba anapozungumzia hizo nahau, ulielewa taswira hiyo nahau ambayo anaitumia?
Jaribu kwa mazingira ya nyumbani, kama kuna watu ambao wanatumia hizi nahau, je, kama wapo, je, unaelewa? Na unaposikia unaelewa hizo nahau au unafahamu taswira zake za hizo nahau? Baada ya hapo kinachofuata ni zoezi, ambazo zoezi letu hapa ni kama ifuatavyo: taja taswira za nahau zifuatazo. Sasa hapa nimekuandikia hizi nahau tofauti na zile, utaje taswira, kwa maana nyingine kwamba utoe maana ya nahau hizi hapa. Shika usukani. Usijifanye kama umeshika usukani wewe. Kuna kitu ambacho nakusudia. Je, taswira yake ni ipi? Tia fora, utatueleza maana yake. Tupa jiko, atupa jicho. Ametupa jicho huyo. Kwa hiyo kuna namna fulani ya kuangalia, kuna kitu fulani ambacho huwa kinamaanishwa. Je, maana yake ni nini au nahau yake au taswira yake ni nini? Chapa kazi, kula njama na nyingine nyingi. Kwa hilo ni zoezi ambalo lipo, lakini kama utajiongezea hizo nahau zingine zingine uzibainishe nahau na taswira zake, basi itakuwa ni vizuri zaidi na itakuwa umeelewa au itakusaidia kuelewa vitu vingi sana kuhusiana na nahau. Huo ndo mwisho wa kipindi chetu.
Penda kuwakaribisha kuwasiliana nasi kupitia nambari yetu ya WhatsApp ambayo ni 0717 52 48 94. Lakini pia tuna barua pepe ambayo pia mnaweza mkatupata ambayo ni info@edukea.co.tz kwa kutuma majibu, lakini pia mirejesho mbalimbali kuhusu kipindi husika na maoni yako. Asante.